Karibu darasani. Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don. Ikiwa ni siku nyingine tena, leo utakuwa na mimi Ibrahim Nuhu katika kufahamu njia za kuongeza nguvu za viumbe wako wa asili. Awali ya yote, unaweza kusubscribe mapema ili usipitwe na darasa nzito za Dr. Shafii The Don. Pia ndugu zangu, unaweza kumpigia Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 692 00 7575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Kwanza kabisa unatakiwa kujua ya kwamba binadamu yoyote ana nguvu zake za kiroho ambazo ni za kuzaliwa nazo. Nguvu hizi ndio humpa mtu uwezo wa kutabiri, kupata njozi, kugundua mambo, kuhisi kitu, kuwa na nguvu za utabibu na kadhalika, anasema Maalim Shafii The Don. Kwa hiyo unatakiwa kuamsha nguvu zako za kiroho ili kupata ulinzi kamili au kupata nguvu za kufanya jambo lolote na litendeke kwa haraka. Waarabu husema kupata kubri. Na pia mchawi hutakiwa kufanya njia hizi ili kuupa uchawi wake nguvu, na anaposhika kufanyia kazi huwa na nguvu sana, sababu anakuwa yupo karibu na viumbe wake wahusika wa uchawi. Na hata kama ni tabibu, ukifuata njia hizi hakika utafaulu mambo makubwa katika shughuli zako. Maana kuna watu hulalamika kwamba wakifanya dawa hazifanyi kazi, au kila siku unahangaika na wateja jambo dogo kabisa, lakini linashindikana kutibika. Hii ni kwa sababu zile roho za kutibu zinakuwa mbali naye. Kwa hiyo anafanya kazi yeye kama yeye bila msaada wa kiumbe chochote wala mizimu, anasema Maalim Shafii The Don. Maalim Shafii The Don anasema ngoja akufungulie pazia la mambo usiyoyajua. Kama wewe ni mtaalamu wa tiba za asili, unatakiwa kujua nyimbo za mizimu au za majini na ukae unaziimba, au mfano wa dhikri, ngoma za jadi, midundo ya majini, au ukisikiliza nyimbo zinazohusiana na majini au mizimu. Pili, pendelea kula vyakula vya asili kwa kuwaenzi mizimu na mababu. Tatu, imba nyimbo za matambiko za kabila lako au kabila lingine kama mnashabihiana. Nne, penda kuvaa nguo za kale wakati unafanya kazi, mfano nguo nyeupe, nyekundu au kaniki. Tano, pendelea kupika chakula cha mizimu na kugawa chini kama kuwapa wazee waliotangulia mbele za haki. Sita, choma udi au bani unaokupendeza kwa manukato na ukae katika pentagram huku ukiwataja majini wakuu na mizimu yako ya zamani wakati wa jioni kuanzia saa 1. Hii huinua nguvu haraka sana. Saba, soma dua wakati wa manane kwa kuomba nguvu za miujiza, haswa kama utasoma Zaburi 25 kwa Wakristo na kwa Waislamu soma Ayat Kursi. Soma bila idadi, hakika utaona maajabu ya nguvu zitakavyoongezeka. Na unatakiwa unaposoma uwe na manukato ya ubani au udi unaokuvutia. Njia hii huamsha nguvu haraka sana, na ukitaka kufaidi wakati unafanya zoezi hilo, pendelea kutembea bila viatu ili kuweka alama zako katika ardhi. Hii nayo huongeza nguvu za roho. 8, kufunga, kudhibiti mtiririko wa damu na kuacha yasiyompendeza Mungu, pia huongeza nguvu za kiroho. 9, punguza kula vitu vyenye roho na kula mboga za majani, pia huongeza nguvu mwilini. 10, punguza ngono, maana huondoa kubri na kuleta giza ambalo litakufanya uwe na giza, utashindwa kuwasiliana na viumbe wako kwa urahisi. Na mtihani huu ndio wanaofeli watu wengi sababu ya kupenda sana ngono. Jihadhari na ngono kwa ajili ya mambo yako na pia kwa ajili ya afya yako. Usipagawe na wadada wa mitandaoni, utazikwa mapema bila kutimiza malengo yako. 11, Maalim Shafii The Don anasema yeye hupendelea kutumia njia ya uvumba na huingia katika pentagram na kuanza ibada zake huku akiwafikiria na kuombea watu waliotangulia mbele za haki. Hakika njia hii ukiitumia sana na ukapenda kufunga, basi utafunua kila kitu katika ubongo wako na unaweza kumtabiria mtu bila kupiga bao wala kuchora.
12, Maalim Shafii The Don anasema kaa ndani ukiwa mpweke, ukivuta nguvu za mababu kwa kuwakumbuka, na huku ukichoma uvumba na kivumbasi, na uwe umeandaa chakula cha asili katika madhabahu yako, yani tengeneza kama chanzo cha mizimu. Kisha anza kuomba, kuwasiliana nao na kufanya nao kazi. Hakika utaona maajabu jinsi utakavyopata nguvu, na lazima watakuijia katika njozi na kukuelezea mambo ya kufanya ili kupata mafanikio. Maalim Shafii The Don anasema watu wengi huhitaji utajiri lakini bila kushirikiana na jadi zao, na ndio hapo hufeli. Maana kwanza inatakiwa ujue ya kwamba utajiri ni nature au asili ya mtu. Kama kwenu kulikuwa na mtu tajiri kwa baba au mama, basi unaweza kutumia huo mzimu na ukapata utajiri na wewe pia. Kwa leo tunaishia hapa. Wakati wote ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu. Unaweza kuwasiliana na Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.